Uhali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, MuPhilip Media pamoja na Mbughi TV. Hapa unapotuona tumesimama mimi pamoja na mwenzangu Filipo Josephat ni katika viwanja vya parokia ya Chunya, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nikujuze tu au nikukumbushe tu au nikufahamishe kwa siri, hapa ndio nyumbani. Hii ndio parokia yangu ya nyumbani unayoiona hapa. Kwa hiyo nimekuja nyumbani ambapo siku ya kesho kutafanyika tukio kubwa kabisa la daraja takatifu ya upadri kwa takriban mashemasi 9 wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambapo mmoja wao kati ya wao 9 ni mwenyeji wa parokia hii ya Chunya hapa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ni tukio kubwa, tukio la kihistoria ambapo wenyeji wa parokia hii wanasema haijawahi tokea, kwa sababu pamoja na hao mashemasi ambao watapata kesho takriban 9, kuna mashemasi wengine 7 ambao watapata parokia nyingine, nao ni mashemasi wa jimbo hili hili Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ni historia itaandikwa siku ya kesho katika viwanja hivi vya parokia ya Chunya hapa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambapo Muhasham Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, atatoa daraja takatifu ya upadri kwa mashemasi wetu 9 wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambapo mmoja wao anatokea katika parokia hii ya Chunya. Nikuibie siri, tunaitwa Petro Kato. Peter Kato ni wajina wangu. Filipo, karibu sana ndugu yangu.
Naam. Asante sana.
Nini tafakari yako katika kuelekea tukio hili kubwa la daraja hii takatifu ya upadri kwa takriban mashemasi 9 siku ya kesho?
Barabara kabisa. Peter Kisoki, ni tukio la aina yake, hususan ikiangalia kwamba ni sehemu ya nyumbani kwenu, katika parokia yako ya nyumbani. Nimeona namna watu wanavyokufurahia, mtoto arudi nyumbani, na wanasema kwamba unaendelea kwenda chini. Sasa sielewi wanamaanisha nini, kwamba ulikuwa mrefu kuliko hapa ulivyo ama ni nini, lakini niseme yote kwa yote, mambo yanakwenda vizuri kabisa kuelekea katika tukio hili kubwa kabisa.
Hakika hakika.
Ni tukio la aina yake ndani ya jimbo kuu la Mbeya, hususani tunaambiwa kwamba hapa parokiani kwako watapadrishwa mashemasi 9, na huko Mbozi pia kuna mashemasi 7 ambao nao wanapewa daraja takatifu ya upadre. Ni neema na baraka kubwa sana ndani ya jimbo kuu la Mbeya. Na wakati huu tunapozungumza na wewe, tunaambiwa kwamba Mwashamu Baba Askofu Mkuu wa jimbo kuu la Mbeya, Mwashamu Baba Gervas Nyaisonga yuko katika parokia ya Galula, akitoa sakramenti takatifu ya kipaimara, na akimaliza hapo basi atakuja hapa.
Gervas Nyaisonga.
Kwa hiyo niseme kwa niaba ya wanachunya wote wana parokia, hongera Peter Kisoki, hongera na wanachunya wote.
Asante sana kwa faida ya wanachunya wenzangu wa parokia hii ya Chunya, nasema asante sana na tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya mito mitakatifu ambayo anaendelea kutujalia katika kanisa, na kwa namna ya pekee kabisa kuongeza watendakazi katika shamba lake, na kwa namna ya pekee zaidi mmoja wao anatoka katika parokia yetu hii ya Chunya.
Ndio.
Mungu ni mwema hakika, tunamshukuru yeye daima.
Nani wajina wako?
Ni wajina wangu na ni rafiki yangu.
Hongera sana.
Na niseme tu ni miongoni mwa tangu nimezaliwa sijawahi iona kijana ambaye anaanza tangu mwanzo ile pre form 1, form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6, seminari kuu, malezi, philosophy sijui na nini mpaka anamaliza.
Hongera sana.
Huyu ndio wa kwanza ambaye nashukuru kwa namna ya pekee kabisa, ni mtu ambaye namfahamu, tumekuwa naye, tumetumikia naye katika parokia hii hii humu humu ndani.
Altaleni.
Tumekuwa naye, lakini kwa namna ya pekee yeye aliitika wito ambao Mwenyezi alimuita. Sisi wengine pengine tutaitika sehemu nyingine kwa sababu tuna wito wa ndoa, tuna wito wa kikasisi, wito wa upadri.
Yes.
Basi na sisi sina shaka tutaitika wito ule mwingine wa ndoa.
Wa ndoa.
Sisi huko tumeshachelewa bwana.
Na bila shaka kwenye wito wa ndoa ndo uhakika, kwa sababu tayari ushagusa. Ushagusa huko na ulishaanzisha mizizi. Kwa hiyo huo ndio wito uliobakia, na huu ambao unaofanya hivi sasa ndio huu wito wako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Jugo Media na Mbughi TV, tuko hapa katika parokia ya Chunya mjini kuhakikisha kwamba matangazo yanakujia mubashara ama moja kwa moja. Ndugu yangu Peter Kisoki yuko hapa, lakini Mbughi TV wako hapa, na sisi MuPhilip Media Injili kwa wote tuko hapa kuhakikisha kwamba hukosi uhondo ama hukosi matukio mazuri kabisa ambayo yanafanyika hapa. Tayari kamati mbalimbali zinafanya kazi kubwa, na walipomuona ndugu yao Peter Kisoki hapo wamefurahi kweli kweli kumuona kwamba basi ndugu yetu amekuja, aliyetumikia zamani, mtumishi wa kanisani Altaleni huyu, ila basi hakwenda kule kwenye daraja kule, nadhani maji ambayo ya wakaja akachepukia kwingine kule, maji yalikuwa na spidi kubwa, akaona kwamba ataweza akazama.
Nikaja huku kwingine.
Kwa hiyo akaja huko na tayari huko ameshaweka mizizi, ameanza kwa mfano. Tunakushukuru sana na daima tunawapongeza sana wanachunya. Ni mara yetu ya kwanza kuja kurusha matangazo Chunya, na ni mara yetu ya kwanza kuona tukio hili linafanyika kubwa hapa Chunya.
Filipo, mimi ni mara yangu ya pili kurusha matangazo hapa.
Ndio.
Mara ya mwisho nimerusha mwaka juzi, kulikuwa na ndugu zetu wa Radio Maria Tanzania, walikuwa wanafungua kampeni hapa.
Ndio.
Walikuwa wanafunga kampeni ya Marathon.
Naikumbuka. Ndio.
Basi nikarusha yale matangazo na hii ni mara ya pili. Nikukumbushe tu mtazamaji wetu mpendwa wa Jugo Media, MuPhilip Media pamoja na Mbughi TV kwamba jioni ya leo majira ya saa 11 ya jioni kutakuwa na masifu ya jioni kuelekea katika adhimisho hilo la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri kwa mashemasi wetu takribani 9 wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambapo kwa namna pekee mmoja wao anatoka katika parokia hii ya Chunya katika jimbo hili kuu Katoliki la Mbeya. Usikose kutazama matangazo yetu haya ya masifu ya jioni pale saa 11, lakini kesho asubuhi majira ya saa 3:30 asubuhi kuanzia saa 3 kamili matangazo yataanza, na usikose kutazama matangazo haya ya moja kwa moja ya adhimisho la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri, adhimisho ambalo litaadhimishwa naye Mhasham Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa jimbo hili kuu Katoliki la Mbeya.
Naam. Naam.
Endelea kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi, endelea kusalia, endelea kutazama vyombo vyetu vya habari vya Kanisa Katoliki ili uendelee kuinjilika na kuburudika kupitia matukio haya ambayo tunayaleta, zaidi sana kutafakari neno la Mungu kupitia misa takatifu na maadhimisho mengine ambayo tunakuletea.
Naam, Peter Kisoki, kabla hujamaliza hapo tuwakumbushe watazamaji ya kwamba baada ya tukio la kesho kumalizika ni kwamba tutakuwa na misa ya shukrani ya wajina wako. Hapa hapa atafanya adhimisho la misa takatifu ya kwanza shukrani akimshukuru Mungu kwa daraja takatifu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa daraja.
Lakini pia hii ni neema na baraka kwa waamini wa jimbo kuu la Mbeya katika parokia ya Makongolosi Chunya. Tumewafikia waamini wa parokia ya Makongolosi Chunya. Tunakuja katika Dominika hii ya tarehe 3 ambapo tutaadhimisha pamoja nanyi misa mbili kabisa nzito zikiwa mubashara duniani kote watatazama. Na mwenzangu hapo Peter Kisoki ananiambia kwamba mambo yamekaa sawa bin sawia, na baba paroko wa parokia hiyo ametukaribisha kwa mikono yote miwili.
Hakika.
Tutakuwa hapo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia.
Barabara kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji mpendwa, basi nimwachie kijiti hiki Peter Kisoki afunge haya matangazo ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Peter, karibu sana.
Asante, nikushukuru mtazamaji wetu mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, MuPhilip Media, Injili kwa wote, pamoja na Mbughi TV kwa kuendelea kusalia pamoja nasi, na nikusihi endelea kukaa pamoja nasi ili uendelee kutafakari matendo haya makuu ya Mungu ambayo anatujalia katika maisha yetu ya kila siku, lakini zaidi tukiendelea kumshukuru kwa kuongeza watendakazi katika shamba lake, ambapo takriban siku ya kesho tutapokea mashemasi 9 ambao wataingia katika daraja takatifu ya upadri. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo njema, lakini tuendelee kuwaombea mashemasi hawa ambao siku ya kesho watapokea daraja takatifu ya upadri, ili watakapoingia katika shamba la Bwana waweze kufanya ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amewaitia, na kwa namna hiyo basi kondoo wa Mwenyezi Mungu waweze kuenenda katika njia njema ya kuelekea uzimani mwa milele mbinguni. Wapadri wetu wazidi kutakatifuzwa na Mungu wetu azidi kutukuzwa milele na milele. Endelea kusalia pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akubariki sana na kila laheri.